Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota. Naam, leo tumekuja tena tuendelee kujifunza na tujuzane mawili matatu kuhusiana na nyota. Leo ningependa nizungumzie kitu ambacho wengi mnakiita maarufu kama jini mahaba. Kwa maana ya kwamba yule jini ambaye anakuwa anapenda kujamiiana na wanadamu, ambavyo ni kinyume na utaratibu jinsi ulivyo, kwa sababu utaratibu ulivyo ni binadamu kwa binadamu, wanyama kwa wanyama na majini kwa majini. Sasa jini huyu huwa ni msumbufu, anapenda kuwaingilia baadhi ya binadamu na kushiriki nao tendo hilo, na anapowaingilia na shiriki nao tendo hilo, basi anawaletea mikosi ama mikwamo katika mambo yao mbalimbali. Na katika elimu ya nyota ipo tahadhari ya kuweza kujifunza. Kuna baadhi ya nyota ambazo zinafatwa sana na jini huyo, zinafatwa sana sana, hasa kwa wanawake, hasa kwa wanawake. Nyota hizo ni nyota ya ng'ombe BNZ. Wanapenda kufatwa sana na hawa ambao mnawaita majini mahaba. Wanapenda kufatwa sana. Wanafatwa sana kwa sababu, na asipojiangalia anaweza akajikuta kwamba anafunga ndoa na jini pasipo yeye kujua. Kwa sababu nyota ya ng'ombe mlango wake wa saba, kwa maana mlango wa ndoa, imesimama nyota ya nge. Kumbuka nyota hii ina kheri zake na ina shari zake. Nyota ya nge inatawala sehemu za siri. Kwa hivyo sasa, kwa wewe mtu wa nyota ya ng'ombe unapaswa uwe makini sana, ima kwa kufanya ibada, lakini pia kwa kujihifadhi mwili wako ustirike. Wewe mtu wa nyota ya ng'ombe ni mwanamke, jina lako linaanzia na B au N au Z. Basi uwe makini katika kujistiri katika mwili wako, kwa sababu una hatari ya kukumbwa na jini ambaye atataka afunge ndoa na wewe, atataka awe na mahusiano ama urafiki wa kudumu. Kwa hivyo hakikisha unastirika katika maungo yako ya siri. Sasa wewe kama mwanamke unafahamu maungo gani ambayo maungo haya hapaswi kuona mtu mwingine isipokuwa ni mume wangu. Kwa hivyo uwe makini, unakwenda sokoni, unakwenda mjini, unakwenda mahala popote, hata kama utakuwa nyumbani pengine huko nje, basi jistiri vizuri, kwa sababu wewe usipojistiri maana yake unahatarisha mazingira ya kukumbwa na jini huyo. Sio mara zote jini mahaba anaingia katika mwili wako kwamba umetupiwa na mtu au katumwa na mtu. Hapana, wanapenda kumfata mtu, lakini wanapokufata iko sababu. Sababu kubwa ni kwamba hujajistiri vizuri, haujajistiri vizuri. Kwa hiyo kuwa makini katika kujistiri, lakini pia mtangulize Mwenyezi Mungu. Lakini muhimu sana unapokwenda sehemu ambazo zinataka utoe nguo zako, kwa mfano kuoga ama kwenda kujisaidia kwa maana ya chooni au bafuni, basi sehemu hizo uwe makini, kwa maana ya kwamba tanguliza dua unapoingia chooni au msalani, na unapotoka basi utoke na dua. Ni vitu vidogo sana ambavyo unaweza ukavisahau, lakini vikaja kukuletea jini mbaya ambaye atakung'ang'ania katika maisha yako. Na kwako wewe mtu wa B, N na Z, jini huyo akija atataka afunge ndoa na wewe. Ndoa ambayo wewe hutoelewa, utajikuta unaota ndoto uko na mwanaume au umefunga ndoa au uko mahala fulani kuna sherehe, ndoto za ajabu ajabu sana. Mara unapelekwa sehemu fulani, maana yake utapelekwa ujinini. Sasa hakuna faida. Hakuna faida. Faida yake ni ndogo sana, hasara ni kubwa. Na kwa bahati mbaya majini hawa huwaga wana akti kama vile ni mlinzi wako, na lazima aakti kama mlinzi wako, kwa sababu hata katika ulimwengu wa kawaida mtu akishakuwa mumeo lazima akulinde kwa namna yoyote ile. Sasa hata jini huyo ataakti kwamba yeye ni mlinzi kwako, lakini faida ni ndogo, hasara ni kubwa. Maanake ni kwamba yawezekana ukawa hauwezi kupata ndoa katika maisha yako, ndoa ya kibinadamu, au kama utaolewa basi unakuta inakuwa ni majanga, ni mtihani, na wengine wamefika mbali zaidi, unakuta yule mwanaume anakufa au anapotea duniani kabisa. Kwa hivyo hiyo ni hatari. Kwa wewe mtu wa nyota ya ng'ombe, kuwa makini sana kujistiri ili ujiepushe na jini mahaba, kwa sababu akija kwako yeye anataka afunge ndoa kabisa, sio kuweka mahusiano tu, afunge ndoa. Na wanakuwaga ni wagumu sana kuwaondoa, kwa sababu unakuta haujui ni lini kaingia, mpaka unagundua dalili, wewe unastuka, unaona kwamba mambo yako hayaendi, basi jini huyo ameshaingia muda mrefu sana katika mwili wako. Kwa hivyo hawezi kutolewa katika dawa za kawaida. Hiyo ni nyota ya ng'ombe. Lakini nyota nyingine ambayo pia nayo ni hatari kukumbwa na majini mahaba ni nyota ya nge. Nyota ya nge ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12. Na nyota hii katika viungo vya mwanadamu inatawala eneo la siri, viungo vya siri kwa maana ya tupu. Kwa hivyo wewe mtu wa nyota ya nge ambaye jina lako linaanza na H au T, hasa kwa wanawake, muwe makini katika kujistiri katika maungo yenu ya asili, mujihifadhi kwa sababu mna hatari ya kukumbwa na majini mahaba. Wanapokuja kwenu, wao lengo lao ni tofauti na kwa mtu wa ng'ombe. Lengo lao ni kushiriki tendo tu, sio kufunga ndoa. Ni wachache sana ambao wanakuwa wanalazimisha mpaka ile ndoa ifungike, lakini wao wanakuwa ni kushiriki tendo tu. Ila kwa mtu wa ng'ombe B, N na Z, akimwendea jini huyo, jini huyo atataka afunge naye ndoa. Lakini kwa wewe mtu wa H na T, jini huyo atataka akutumikishe tu kingono, awe anashiriki na wewe. Sasa hapa unielewe kitu kimoja. Yawezekana usimuone usiku anakuja kushiriki na wewe, lakini ukajikuta wewe unafanya sana uasherati. Hiyo nguvu na akili unayoitumia sana kufanya uasherati, ukiamini kwamba njia ya kutafuta pesa iko hapo tu, basi hiyo nguvu unayoitumia sio wewe, unatumika na jini huyo pasipo wewe kujielewa. Unaona, unakutana na wanadamu mbalimbali katika kufanya biashara ya kujiuza ama biashara ya ngono, lakini jini yule anawaingia wale binadamu ambao wewe unakutana nao, na yeye ndio anaowaleta. Kwa hiyo yule binadamu anamuingia, halafu anashiriki na wewe. Yaani anatumia mwili wa mtu mwingine ili aweze kupata mwili wa binadamu ili aweze kushiriki na wewe. Kwa hiyo utajikuta kwamba unamkuta mwanamke ambaye jina lake anaanza na H au T. Ukimkuta kwamba amekuwa ni samahani ni neno baya kwamba ni malaya. Yaani ni mtu ambaye hana sababu yoyote ile kwamba ana uwezo wa kutafuta pesa, ana mikono, ana miguu, ana akili, lakini yeye katika mawazo yake amewekeza kwamba kupata pesa ni mpaka kujamiiana ama kuuza mwili wake. Sasa huyo anakuwa anaendeshwa na jini huyo. Anaendeshwa na huyo jini. Hiyo ni nyota ya nge. Kwa hivyo sasa, na wewe mtu wa nyota ya nge, kwanza epuka kushiriki tendo la ndoa au kujamiana na watu hovyo. Kwa maana hiyo, epuka kufanya kitendo hicho isipokuwa tu kwa mtu ambaye ni mumeo. Kwa mtu ambaye si mumeo, basi sio kitu kizuri sana. Sio kitu kizuri. Una hatari hiyo. Hasa ukadumisha kwamba leo uko na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu, una hatari hiyo. Lakini kitu kingine, stirika na wewe. Ukiwa ni mwanamke ambaye jina lako linaanza na H au T, stirika. Vaa mavazi ya kukustiri ambayo yanaficha sehemu zako za siri. Sasa tunaposema sehemu za siri ni mpaka zile sehemu zinazokaribiana. Mfano mapaja, sijui mgongo, yaani zile sehemu ambazo unaona kwamba zinaweza zikamshawishi mtu katika hali ya mapenzi. Jaribu kuzihifadhi. Njia pekee anayotumia jini mahaba kumuingia binadamu ni kulingana na wewe ukoje. Je, umejihifadhi? Kwa hiyo unapojiacha wazi utupu wako, ndio njia rahisi sana ya jini mahaba kuingia katika mwili wako. Na akishaingia, anaharibu swala lako la mahusiano, anaharibu bahati zako. Ni kwamba anataka akuteke. Anataka akuteke. Hataki wewe upate ujanja wa namna yoyote. Kwa maana hiyo hataki wewe umiliki pesa, hataki lolote. Iko faida ambayo wengine wanaiona kwamba wakienda kwa baadhi ya waganga kwamba anaonekana mtu huyu bwana ana jini, sijui ana maruhani, sio ana majini fulani. Sasa yawezekana wanayemuona ni jini mahaba, lakini wao wanaona kwamba ni jini mwema kwa sababu anakulinda na atakuletea njozi kwamba anakulinda. Lakini sasa faida ni ndogo, hasara ni kubwa.
Unaharibikiwa katika swala la kimapenzi, lakini pia unaharibikiwa katika uchumi wako na ustawi wako kwa ujumla, na mvuto wako unaharibika. Kwa hivyo unapaswa uwe makini sana. Nyota ya tatu ambayo nayo pia ipo katika hatari sana ya kukumbana hivyo. Nyota zote zinaweza kukumbwa na jini mahaba, lakini nimekutajia hizi nyota tatu ambazo wanapaswa wawe makini sana. Nyota ya tatu ambayo hii inapaswa iwe makini kuliko nyota zote ni nyota ya punda, AMY. Ikiwa jina lako linaanza na A au M au Y na wewe ni mwanamke, basi unapaswa uwe makini sana katika kustirika, katika maungo yako kustirika, uwe makini sana. Na wewe pia ukifatwa na jini huyu, basi jini huyo anakuja na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kujamiiana na wewe. Jambo la pili ni kuua ustawi wako, kuangamiza mambo yako yote. Anaweza akaua ndoa yako, anaweza akaua biashara zako, anakuja vibaya kuliko hizi nyota mbili nilizotaja, kwa sababu yule anakuja katika lengo la kukuteka kabisa. Sasa kama unavyosikia mateka, maana yake ni kwamba hana uhuru wa namna yoyote ile. Ukisikia mateka, maana yake hana uhuru. Kwa hiyo kwa wewe mtu wa nyota ya punda A, M au Y, ukikumbwa na jini mahaba, lengo lake ni ajamiiane na wewe, lakini akuteke kabisa. Sasa akikuteka kabisa, maana yake ni nini? Utaharibikiwa kazini, utaharibikiwa biashara zako, utaharibikiwa ndoa yako, kila unachokifanya kitakufa. Kila unachokifanya kitakufa, kitaharibika, hakiwezi kumea. Na wewe mwenyewe utabadilika, utakuwa ni mtu ambaye aidha una hofu muda wote, aidha ni mtu wa hasira muda wote, aidha ni mtu wa kugombana na watu muda wote. Sasa tizama, katika mazingira kama hayo, ukiwa kazini itakuwa mtihani, kwenye biashara itakuwa mtihani, kwenye ndoa itakuwa ni mtihani. Kwa hivyo ni jini mbaya sana, na watu wa AMY wawe makini sana katika kujistiri. Yaani katika nyota zote 12, basi watu hao wapo katika hatari zaidi. Kwa hivyo wanapaswa wajistiri wanawake ambao majina yanaanza na A, M au Y. Yale maungo yote ambayo unajua maungo haya yanaweza kuleta kishawishi, kama ambavyo unaona kwamba haya yanaweza akamshawishi binadamu, basi hata huyo jini yanamshawishi na ndiyo anayatumia kuingia katika mwili wako. Kwa hivyo unavyokwenda msalani, tanguliza dua, unavotoka tanguliza dua. Ima umekwenda kuoga au kwa shughuli yoyote msalani, basi tanguliza dua, na unapotoka basi utoke na dua. Ni kitu kizuri sana. Lakini kingine, epuka kuonyesha maungo yako hovyo. Kingine kwa wanawake, mjistiri nywele zenu. Nywele zina ni kama antena au tunavyosema mnara wa simu. Zina energy fulani, nywele zina nishati fulani. Ni vitu vimojawapo ambavyo vinavuta nguvu fulani kwa haraka, either nguvu nzuri ama mbaya. Ndio maana ukaambiwa wewe mwanamke, funika kichwa chako. Mambo mengine sio ya kubisha tu kusema kwamba mambo haya ni ya Kiislamu kwa sababu ya ubishi, hapana. Ila kwa sisi kwa elimu ya nyota tunakuelimisha hivyo, sitirika. Sasa mwanamke kusitirika ni pamoja na nywele, kwa sababu nywele huwa ni kama usumaku wa kuvuta nguvu fulani. Kama usumaku au kama antena au kama mnara wa kuvuta nguvu fulani. Sasa unapoziacha wazi, kuna hatari sana ya kuvuta nguvu mbaya ikiwemo na jini mahaba. Na akishaingia kwako wewe mtu wa AMY, huwa ni mtihani mkubwa sana kuliko wote. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo nyota hizi ningezishauri sana. Sasa ikiwa umejikuta wewe tayari una mtihani tayari ulishakumbwa pengine kwa bahati mbaya, unaota ndoto za ajabu, mambo yako hayaendi, mara unaota unanyonyesha mtoto, mara unaota unafunga ndoa, mara unaota uko na mpenzi, mara ni ndoto ambazo zinajirudia rudia. Unaota mambo yako yanaharibika, unapata mitihani, mambo yako hayaeleweki. Basi ikiwa umejikuta katika mazingira hayo, basi wasiliana na sisi tujue namna ya kusaidia. Aidha unaweza ukafika ofisini, kama huwezi kufika ofisini, basi unaweza ukasaidiwa pengine hata kwa kutumiwa dawa. Ipo dawa maalumu ya kupambana na jini mahaba. Naomba niseme kitu kimoja, ndugu zangu wadau wa elimu nyota.
Hakuna jini ambaye ni mgumu sana kumtoa kama jini mahaba. Ni mgumu sana kumtoa. Kwa staili ambayo anakuja jini huyo ni kwamba wewe ndo umemkaribisha pasipo kujua. Ni tofauti na yule jini ambaye umetupiwa aidha kwa makusudi ya binadamu, labda umefanya kosa fulani au tu kakukumba kawaida. Huyu ni wewe umetengeneza mazingira, maana yake wewe umemkaribisha pasipo kujua. Mazingira yepi? Ni mazingira ya kutembea utupu, mazingira ambayo hujastirika. Kwa hivyo huyu ulishafanya naye urafiki wewe kwa kuto kujua. Sasa ndiyo maana huwa ni ngumu sana kumuondoa mpaka upate wajuzi wenye kuandaa dawa maalumu za kuweza kumuondoa. Yaani we fikiria jinsi ambavyo ni ngumu kuondoa panya katika nyumba yako, ni ngumu kuondoa kunguni katika nyumba yako kwa wale ambao wanakutana na changamoto hii. Ni ngumu kuondoa chawa katika nyumba yako kwa wale wanaokutana na changamoto hii, kwamba wanawaua lakini wanarudi, wanawaua lakini wanarudi. Kwa nini? Wao wameandaa mazingira ya wadudu hao kuwepo. Yaani wao wenyewe wameandaa mazingira. Mazingira ambayo chakula kinatupwa ovyo, mazingira ambayo sio masafi. Kwa hiyo tayari umeshaandaa mazingira wewe. Kwa hivyo hata kama utawaua wataisha na kizazi, bado watakuja wengine kwa sababu umetengeneza mazingira ya kuwapokea. Sasa ndo sana huyu jini mahaba. Kwa hiyo mtu anakwenda kutibiwa, sijui kwa mtaalamu, anafushwa nyungu au kwa namna yoyote ile, lakini bado anaishi maisha yale yale. Ukiwa unaishi maisha yale yale, hata kama una kinga, jini mahaba anaingia. Kwa hivyo unapaswa uwe makini sana. Ni jini mbaya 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 mno, na ni jini mgumu sana kumtoa, kwa sababu tayari mazingira ya kumkaribisha umeyatengeneza wewe. Kwa hivyo unaweza ukaenda kwa mtaalamu ukatolewa na ukatoka, baada ya siku moja au mbili tena akarudi. Sasa ziko dawa maalumu za kinyota ambazo huwa zinapambana na hawa majini ambao tunasema ving'ang'anizi, yani ambao wapo kwa staili kama ya kupe, kwa staili kama ya chawa au panya wanaokung'ang'ania au mende. Kwa nini wanakuwepo? Kwa sababu umetengeneza mazingira ya wao kuwepo. Lakini kama hakuna mazingira ya wao kuwepo, hawawezi wakaingia wala hawawezi wakawepo. Kwa hivyo ni majini ambao ni wagumu sana kuwatoa, wanataka dawa maalum. Kwa hivyo ikiwa tayari umejikuta una shida hiyo, basi karibu sana ofisini, wasiliana na sisi, namba ziko hapo, tujue namna ya kusaidia. Kama uko mbali unaweza ukasaidiwa, lakini kama upo karibu ama unaweza kufika ofisini, basi wasiliana na sisi, karibu sana ofisini uweze kusaidiwa. Jini mahaba ni jini mbaya sana, ni jini mbaya sana, anaharibu mambo mengi sana katika ustawi wa nyota yako, mambo mengi sana katika ustawi wa nyota yako. Na ndio maana kuna wanawake unakuta wanajiuza kwa wanaume wengi, lakini hawaolewi. Lakini pia hata pesa wanayoipata bado haiwasaidii, bado wako na changamoto nyingi sana, nyingi sana. Unahangaika, kwa nini fulani anioi? Tuko naye uchumba ni muda fulani, lakini hataki kunioa. Kumbe kinachozuia ni huyo jini aliyopo katika mwili wako. Kwa hivyo natakiwa umuondoe kwanza. Ukishamuondoa basi kheri zitafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi inshallah, ndugu zangu, karibuni sana ofisini, tuwasiliane kwa wale ambao wenye shida hiyo, na kwa wale ambao tayari nimeshawapa kama angalizo, basi kuweni makini katika kujistiri. Ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu muhimu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.